Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Sudi Nahoda Hassan amesema ujenzi huo ulitarajiwa kumalizika mwezi wa Februari, hadi sasa una asilimia 19 ambapo ulitegemewa kufikia asilimia 70.
Mradi tunatakiwa at least sasa hivi tuwe angalau tumeshafika 70%, lakini matokeo yake tumefika 19%. Kwa hivyo hapo inaonekana pana changamoto kubwa.
Awali, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Zanzibar Ndugu Mariam Abdalla Sadala aliutaka uongozi wa kampuni hiyo kuainisha mpangilio nzima wa utekelezaji kazi pamoja na muda wa mkataba aliokubalika katika ujenzi huo.
Kwa tunachokitaka sisi hapa, plan of work itakayoonyesha commitment ya contractor on his side, tunataka ya consultant on your side with respect with your consultant kwa utolewe mpaka tukamilishe, pamoja na mratibu wa mradi with respect with World Bank consent na IPC na kazi zilizokuweko, tunataka commitment tuone. Kwa suala la vibarua liwe clearly illustrated katika plan. Suala la aggregation ya vifaa ionekane, whether mtavirent, whether mtaleta wenyewe, vionekane na lini mnaleta vibarua. Sioni sababu ya kusema vibarua mkachukue Unguja, mwende mkachukue Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya World Class Engineering Limited Edwin Yusufu Shitindi ameahidi kukamilisha ujenzi wa ghala hilo kwa kiwango kinachokubalika kulingana na mkataba uliopo.
Iwe very clear kwamba consultant structural engineer alichelewesha hii kazi. Sasa tuje kwenye jiwe la msingi. Sisi tumejicommit kazi tutaifanya kufanya within time, maana yake ni kwamba hela yote ambayo tumelipwa itaingia hapa.
Nikiripoti ni mimi Asha Sadi.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia Zeko na Zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo, Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.